Bana, mambo vipi? Heavyweight Dula hapa kama kawaida, siku nyingine. Tupo hapa kwa Mkongo, kijiwe cha Mkongo katika soko la Sabasaba. Nimekutana na wadau wa soka, mashabiki mbalimbali wa mnyama wapo hapa, lakini mashabiki pia wa Yanga wapo, au sio? Pembeni yangu nipo na Mwamba hapa, atajitambulisha, lakini vile vile atatupa maoni yake kuhusiana na Simba Sports Club na ushiriki wake kwenye michuano ya kombe la shirikisho na mambo kama hayo. Mambo vipi ndugu yangu?
Mambo poa ndugu yangu, kwema.
Kwema kabisa, naona umepoa.
Sio nimepoa na furaha.
Una furaha?
Furaha yangu imezidi sana mpaka naona kidogo kama imenipa na homa hivi. Mnyama.
Hapa wanakutambua kama nani kwanza?
Wananiita mzee Akajachanga, ndo jina langu maarufu, Akajachanga Akajala.
Akajachanga.
Akajala.
Sasa ndugu yangu, nimesikia baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba mafanikio ya Simba ni either wafike fainali au wachukue kombe, ndo wanahesabia kama wamefanikiwa. Hizi hatua za robo, nusu bado hazina mvuto kutokana na ukubwa wa Simba kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Wewe kama mdau wa soka unapokeaje haya maoni ya wachambuzi?
Unajua kuna wachambuzi wengine wanachambua kuuza brandi ya kile anachokichambua. Lakini kwa sisi ambao tunalijua soka, wana Simba kindakindaki, tumetoka kuvunja timu, tunajenga timu. Na katika ujengaji wa timu kidogo imeleta asilimia, sio asilimia ndogo, ni asilimia kubwa. Hebu tupambane tuone tukienda hatua inayofuata. Kwa mfano robo finali lazima tuingie. Tukienda nusu finali sawa, tukichukua ubingwa sawa, lakini matarajio yetu kama mwenyewe unavyoona, tulivunja kikosi kizima, tulimwacha kaka mkubwa tu pale, na kweli kaka mkubwa anatenda haki.
Fabrice,
Fabrice Luamba Ngoma anacheza kama kaka na anaelekeza wadogo zake, na wadogo zake wenyewe wamemkubali.
na wewe ukikiangalia kikosi cha Simba, uwezekano wa kufika fainali au kuchukua kombe unauona wewe kama wewe sasa?
Akiukweli nisiseme uongo, hii ni 50-50. Hii ni 50-50. Ndio maana nimekwambia hivi, tulikuwa tunajenga kikosi na kikosi kinaonekana kimejengeka kwa haraka kuliko tulivyofikiria. Je, yani ngoja tuone mbele itakuwaje.
Kuna timu yoyote labda kwenye michuano hii unaihofia kwamba ikikutana na Simba kwamba hapa ikikutana mnyama hii mnyama ameisha?
Lazima tuhofie, lazima tuwe wa kweli.
Kama timu gani yani?
Zamalek ni mkongwe, Zamalek ni mkongwe. Na ukiangalia ndo bingwa mtetezi, naweza kusema hii kombe, na imekuja kwenye ufunguzi wa shirikisho na klabu bingwa, alimfunga National. Alimfunga National. Zamalek bado yuko vizuri na hatuwezi kusema ni mchekea. Kikubwa ni kupambana, timu ipambane.
Kwa huyo ndio unaona kwamba anaweza akawanyima Simba fursa ya kuchukua ile.
Isidharau. Mimi namuona ni huyo tu, hao wengine wote kama kawaida. Sasa hivi ugenini tunajilinda, tukipata matokeo sawa, ila ukija kwa Mkapa unasema mpira umeisha, dakika 97 unakula kamba. Si wengine wote tunao nakula nao sahani moja, maana kwa Mkapa wameshakuja, sio Berkane sio nani, wameshakuja na wameona shughuli.
Unakula nao.
Na sasa hivi kweli kocha amebadilisha timu. Ugenini tunajilinda, tunabana nafasi zile za kufungwa, ikitokea tumekufunga tunakufunga. Lakini ukija kwa Mkapa kama nilivyokuambia, mpaka dakika 90 wewe mpinzani utashangilia amepata sare, lakini dakika 97 utaona watu wamerudi kati uwanja, majukwani kidedea kinaita.
Watani zako Yanga wao wamekuwa wakitamba kwamba wao wanashiriki michuano hii mara kadhaa, lakini wanafika hatua za mbali. Msimu huu unawaongeleaje?
Wameshiriki mara ngapi? Ameshiriki mara moja, amekutana na vibonde wote, kundi lake amepangiwa vibonde. Wewe fikiria aliocheza naye nusu finali, huyo anaitwa sijui nani South Africa, Marumo, na bado alishuka daraja. Wewe unasema timu ila sema kundi lake alikuta mchekea. Huyo Marumo kashuka daraja. Angekuwa timu nzuri, angekuwa amebaki ligi kuu. Amecheza mara ngapi?
Na nafasi yao ya kufuzu labda robo unaiona? Kwa sababu wao wanasema watashinda mechi zao.
Unajua kama sasa hivi kwa sisi ambao tunasomesha watoto, calculator stationery zimepanda bei. Mashabiki wa Yanga, viongozi wananunua sana calculator. Hesabu zimewashinda, sasa hivi wanatumia hesabu hadi za calculator ili wapate jibu haraka.
Do.
Nadhani umenielewa.
Kwamba wanapiga sana mahesabu ya kundi.
Wanapiga mahesabu ya mkononi wamewashinda. Sasa hivi wameamua kununua hadi calculator. Kwa hiyo kwa sisi ambao sasa tunasomesha, calculator zimekuwa bei kubwa na hazipatikani, maana mashabiki wa Yanga wamekuwa dili sana, calculator zimekuwa dili sana mjini.
Kwani